Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema. Baba, ninakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu ambao umetuatamia tangu usiku mpaka asubuhi ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa sababu neno lako linasema tukuimbie Mungu, tulisifu jina lako, tukutengenezee njia ya barabara, upitae majangwani kama mpanda farasi. Jina lako ni Yawe, tushangilie mbele zako. Tunakushukuru, tunashangilia Baba, mioyo yetu inashangilia kwa sababu ya mkono wako wenye rehema unaotenda mambo makuu katika maisha yetu. Ninakutukuza Mungu mwaminifu kwa neema hii ya kipekee sana ambayo umeiachilia juu yetu, na katika jina la Yesu ninaomba utukufu wako Baba uwe juu yetu katika jina la Yesu. Na ninakusihi Roho Mtakatifu ukatujalie neema ya kwenda kutembea katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu Roho Mtakatifu ukapate kutujalia neema ya kuelewa lile ambalo umekusudia kusema nasi, na ninaomba Bwana ukanitumie kama chombo kisichokuwa na faida kwa ajili ya utukufu wako, nikatimize tu yale ambayo Bwana unataka niyatimize kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, leo ni Ijumaa ambayo ni siku ya maombi. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku tatu ambazo huwa tunapenda kujidhabihu kwa maombi ya kufunga tukimlingana Bwana katika maombi yetu. Na Ijumaa ya leo, kesho pia na Jumapili tutaenda pia kujidhabihu katika maombi yetu ya kufunga. Na mimi nina mambo ambayo ninatamani nikushirikishe ambayo tukamwombe Mungu kupitia kwayo. Lakini leo siku nzuri leo ninataka nijifunze na wewe mambo gani ambayo tunaweza kuyaombea. Tunapokuwa tunajidhabihu kwenye maisha yetu, kuna mambo gani tunaweza tukayaombea. Kwa minajili ya somo la Ijumaa ya leo nitasema tu maeneo matano ya msingi ambayo tunaweza kuyaombea. Eneo la kwanza, tunaweza kuomba kwa ajili yetu wenyewe. Sisi wenyewe tunayo mambo mengi sana ambayo tunaweza tukaenda nayo mbele ya kiti cha enzi kumwambia Baba kwa ajili ya maisha yetu. Tunayo mambo mengi kwa ajili ya familia zetu, tunayo mambo mengi kwa ajili ya kazi zetu, tunayo mambo mengi kwa ajili ya biashara zetu, tunayo mambo mengi kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya nchi zetu, kwa ajili ya kanisa la Mungu. Tunayo mambo mengi kwa kweli kwa ajili ya mazingira tofauti tofauti katika maisha yetu. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 4 mstari wa 10 anasema, Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema, E Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu, mkono wako na uwe pamoja nami, uniepushe na uovu ili nisidhulike. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Huwa ninapenda kusema maombi ya Yabesi aliyoyaomba katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 4 mstari wa 10 yalikuwa ni maombi ambayo ni simple and clear. Simple and clear. Very simple and very clear. Anamwambia Mungu, laiti ungenibariki. Kumbe tunaweza tukamwomba Mungu atubariki kwenye maisha yetu. Atubariki ikiwa ni fedha, atubariki ikiwa ni kwenye mafanikio, atubariki ikiwa ni biashara zetu azibariki, ikiwa ni kazi za mikono yetu azibariki, ikiwa ni mifugo yetu aibariki, ikiwa ni mashamba yetu ayabariki, ikiwa ni watoto wetu awabariki, ikiwa ni wazazi wetu awabariki. Mungu tunaweza tukamuomba atubariki. Tunaweza tukamuomba Mungu baraka, tunaweza tukamuomba Mungu atubariki. Tunaweza ndugu yangu, tunaweza kabisa. Tunaweza tukamuomba Mungu aweze kutubariki katika maisha yetu. Mtunga Zaburi ya 29:11 anasema Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Tunaweza tukamwambia Mungu tubariki, tubariki. Tunaweza tukamwambia Mungu atubariki, abariki lolote ambalo tunataka kulifanya. Tunaweza tukamwambia Baba tubariki, tubariki katika hili, tunahitaji baraka zako Bwana, tunahitaji baraka zako. Yabesi alimlilia Mungu akamwambia Bwana, laiti ungenibariki kweli kweli. Sio tu kumbariki rasharasha, anamwambia ungetubariki kweli kweli na kuipanua mipaka yetu.
Kumbe tunaweza tukamwambia Mungu apanue mipaka ya biashara zetu. Tunaweza tukamwambia Mungu panua mipaka ya huduma zetu. Tunaweza tukamwambia Mungu panua mipaka ya kazi za mikono yetu. Mkono wako uwe pamoja nasi. Tunaweza tukamwambia Mungu kwamba Bwana, mkono wako uwe pamoja nasi, uwe pamoja nasi Ijumaa ya leo, uwe pamoja nasi kesho Jumamosi, uwe pamoja nasi kesho kutwa Jumapili, uwe pamoja nasi mwezi ujao, uwe pamoja nasi Mungu, uwe pamoja. Tunaweza tukamwambia Mungu mkono wako uwe pamoja nasi, utuepushe na uovu. Ninapenda maombi ya Yabesi, anasema uniepushe na uovu nisije nikadhulika. Tunaweza tukatembea. Leo ni siku yetu ya kwanza, maombi yetu ya siku tatu ya kumshukuru Mungu, lakini pia kuomba toba. Nilisema kwamba tutakuwa na maombi haya kuanzia leo Ijumaa mpaka Jumapili, na nafikiri hili ni ombi zuri sana, tunaweza tukalibeba, mpendwa mwana wa Mungu, tukamwomba Mungu pamoja nami, tukamwambia Mungu pamoja na toba, pamoja na kumshukuru Mungu, tunaweza tukamwambia Mungu kwamba tunatamani mwezi ujao wa tano, tunatamani Mungu katubariki kwenye kazi za mikono yetu. Ninaomba ulibebe hili, ni ombi. Unaweza ukamwambia Mungu, nibariki katika mwezi wa tano, nibariki kwenye kazi za mikono yangu, nibariki kwenye biashara zangu, niepushe na uovu Bwana mwezi wa tano, niepushe na uovu nisije nikadhulika, niepushe Mungu wangu. Mwambie Mungu awe pamoja na wewe, mwambie Mungu awe pamoja na malango ya nyumba yako, awe pamoja na ofisi yako, awe pamoja na kila unaloenda kulifanya katika mwezi wa tano. Mwambie Mungu ndugu yangu, mwambie Mungu yuko tayari kwenda kukutumia, mwambie Mungu yuko tayari kwenda kukutumia ndugu yangu. Bwana yuko tayari kwenda kukutumia, yuko tayari kwenda kufanya. Anasema lolote tumwombalo kwa jina la Yesu, yeye yuko tayari kwenda kulifanya, wala hana kizuizi chochote cha kuweza kufanya. Beba ombi hili mpendwa mwana wa Mungu katika sehemu ya maombi yako ya leo. Twende tukamwambia Mungu kwamba akaweze kutusaidia, atubariki. Mwambie Mungu akubariki, mwambie Mungu akubariki kwa ajili ya mwezi wa tano. Mwambie Baba, ninaomba unibariki, ninahitaji baraka zako katika mwezi wa tano, ninahitaji baraka zako Jehova, ninahitaji baraka zako, ninatamani nikaione baraka yako Baba, ninatamani nikazione baraka zako Mungu wa mbinguni. Mwambie Mungu, ninatamani kuona mkono wako unaowabariki kama unavyowabariki wengine, usinipite na mimi Bwana, kama unavyowatendea wengine, usinipite na mimi Bwana. Ninatamani kuona matendo yako makuu, ninatamani kuona baraka zako zikitiririka juu ya maisha yangu. Mwambie Mungu, ninatamani kuona baraka zako, ninatamani kuona baraka zako Jehova, ninatamani kuona baraka zako katika jina la Yesu. Twende tukamwambie Mungu. Lakini eneo la pili ambalo tunaweza tukamwomba Mungu, tunaweza tukamwomba Mungu kwa ajili kuomba kwa ajili ya watu wengine. Yakobo 5:16 anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Na hapa ninataka nizungumze na wewe ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuhusu habari ya kuombeana. Sisi kama kanisa tumepewa mandate ya kuombeana, tumepewa wajibu wa kuombeana. Ni kwa kiwango gani umekuwa ukiwaombea watu wengine kwenye maisha yako? Ni kwa kiwango gani umekuwa ukiwabeba watu wengine kwenye maombi yako na katika huduma yako ya kumtumikia Mungu? Ni kwa kiwango gani umekuwa ukiwaombea watu wengine? Achana tu na kuwaombea kwa habari ya uponyaji na mambo mengine, lakini kwa kiwango gani umekuwa ukiwabeba watu wengine kwenye maombi yako? Kuna watu kwenye makanisa hawaombi. Kuna watu kwenye makanisa wamejikatia tamaa kabisa, hawawabebi watu wengine. Inawezekana ni kwa sababu ya mambo fulani fulani kwenye maisha yao. Lakini nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu, jifunze kuombea watu wengine, jifunze kuwabeba watu wengine kwenye maombi yako. Usiwe na maombi ya uchoyo. Watoto mara kadhaa huwa wanasifika kwa uchoyo. Watoto unaweza ukampa kitumbua alafu ukimwambia nikatie, anakataa, anakataa na machozi juu. Sisi sio kama watoto wadogo. Mtu ambaye amekuwa kiroho hawezi akapaswa kuwa mchoyo, kuwa na maombi ya ubinafsi. Hapana, tunapaswa kupanua mipaka yetu ya maombi na kuwaombea pia watu wengine. Tunapaswa kuwaombea watu wengine, mpendwa mwana wa Mungu. Tunapaswa kuwabeba katika maombi yetu, tuwaombee katika shida zao, katika uhitaji wao, katika mambo yao, tuwaombee. Kwa habari ya toba, tuwaombee. Kwa habari ya msaada wa Mungu juu yao, tuwaombee. Kwa habari ya mambo mengine, tunapaswa kuwaombea. Tunapaswa kuwaombea ndugu, tunapaswa kuliombea taifa, tuwaombee watu wengine, tuwaombee viongozi wetu katika taifa, tuwaombee viongozi wetu kwenye kanisa, Tuwaombee ndugu yangu, nafikiri nitalizungumza baadaye, lakini tunapaswa kuomba kwa ajili ya kuombeana, kumwombea kila mmoja kwa mwingine. Unamwombea, sijui mara ngapi umekuwa ukiombea ndugu zako katika familia yako, watoto ambao umezaliwa pamoja baba na mama. Mara ngapi umekuwa ukiombea wazazi wako? Mara ngapi umekuwa ukiombea marafiki zako? Una marafiki zako kwenye biashara, mara ngapi umekuwa ukiwabeba kumwambia Mungu, mkumbuke rafiki yangu fulani katika biashara yake, mkumbuke na umuinue. Sikiliza ndugu, kwa kadiri unavyowaombea marafiki zako ndivyo na Mungu atakavyokuwa anatenda juu yako. Haijalishi kwamba biashara zenu zinafanana fanana au ziko sehemu moja, muombee rafiki yako. Muombee rafiki yako kazini kwako, anapoinuliwa ni baraka kwako pia. Waombee maadui zako. Ninajua jinsi ambavyo ni ngumu sana kuwaombea maadui zetu, lakini Biblia imetupa wajibu wa kuwabeba pia hata maadui zetu na kuwaombea na kuwabariki. Anasema wabarikini wanaowaudhi. Tuwaombee, tujifunze kuombea watu wengine, tutembee katika baraka za Mungu ambazo Mungu amezikusudia kwenye maisha yako, kwenye maisha yetu. Kwenye eneo la tatu, tunapaswa kuomba kwa ajili ya huduma katika mwili wa Kristo. Ninapozungumza kwa habari ya huduma, ninazungumza kwa ajili ya kanisa la Kristo, wale watu ambao wameitwa na Kristo katika kumtumikia Mungu. Kwenye Timotheo ya pili sura 3 mstari wa kwanza anasema, hatimaye ndugu tuombeeni, neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu. Kuna shida moja kwenye makanisa yetu, baadhi ya makanisa, baadhi ya watumishi wa Mungu huwa wanabeza kuombewa na washirika. Na nafikiri ni uchanga mkubwa sana wa kiroho. Kama watu wakubwa kama watumishi wa Mungu akina Paulo waliomba kuombewa, mimi na wewe ni nani Bwana tushindwe kuombewa? Mimi na wewe ni nani tushindwe kuomba msaada wa maombi kwa kanisa la Kristo? Mimi na wewe ni nani ndugu? Tunapaswa kuhitaji maombi ya watakatifu. Maombi ya watakatifu yana nguvu sana. Hatuwezi kutoboa kwenye huduma hizi bila maombi ya watakatifu. Mtumishi wa Mungu yeyote mkuu ambaye anatumika kwa viwango vya kimbingu ana timu kubwa sana ya watu wanaowaombea. Mara kadhaa nimetengeneza mtandao kwenye makanisa yetu ambayo Mungu amenipa neema ya kuyasimamia, lakini pia hata makanisa mengine kwa kadiri ambavyo Mungu amenifanya kuwa baraka katika mwili wa Kristo, Mungu ametuinulia waombaji ambao si wa madhehebu yetu, wamekuwa wakituombea kwa sababu pia na wenyewe wamekuwa wakipokea vitu kupitia mafundisho ambayo tumekuwa tukijifunza pamoja nao. Mungu amekuwa akiwabariki, Mungu amekuwa akiwaponya, Mungu amekuwa akiwasemesha. Kwa hiyo tumefanyika baraka pia kwao, na hivyo na wao pia hawaachi kutuombea, hawaachi kutuombea ndugu, hawezi wakaacha kutuombea. Tunapaswa kuomba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Ninapozungumza kwa habari ya mwili wa Kristo, ninazungumza kwa habari ya kanisa, ninazungumza kwa habari ya watumishi wa Mungu, ninazungumza kwa habari ya mitume wa kweli, kwa habari ya manabii wa kweli, kwa habari ya wachungaji wa kweli, kwa habari ya wainjilisti wa kweli, kwa habari ya wazee wa kanisa wa kweli, kwa habari ya maskofu wa kweli, kwa habari ya mapadri wa kweli wanaomtumikia Mungu kwa kumaanisha. Oh, Mungu anataka tuwaombee. Wanahitaji maombi yetu, wanahitaji maombi yetu wapige hatua, wanahitaji maombi yetu wasonge mbele, wanahitaji maombi yetu wajengwe, wanahitaji maombi yetu kutiwa moyo, wanahitaji maombi yetu waweze kuwasogeza hatua moja mbele zaidi, wanahitaji maombi yetu. Mpendwa mwana wa Mungu, wakati mwingine huwezi ukafahamu thamani ya maombi yako kwa ajili ya watumishi wa Mungu, lakini maombi yako yana thamani kubwa sana. Maombi yako huwa yanamtoa mtumishi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Maombi yako huwa yanamshika mkono mtumishi wa Mungu. Maombi yako huwa yanafanya nguvu ya Mungu kumzingira mtumishi wa Mungu. Maombi yako huwa yanamfanya mtumishi wa Mungu kujengwa na kusonga mbele. Usidharau maombi yako. Haijalishi unaomba mara moja moja, haijalishi unaomba katika hali ya udhaifu. Maombi yako ni ya thamani sana. Maombi yako huwa yanambeba mtumishi wa Mungu. Maombi yako ndugu huwa yanaweza kumuinua mtumishi wa Mungu. Maombi yako wakati mwingine yamesababisha uponyaji wa roho, nafsi na mwili na akili juu ya mtumishi wa Mungu. Maombi yako yamesababisha kitu kikubwa katika maisha ya mtu pasipo wewe kujijua. Ninaomba usichoke kuombea watumishi wa Mungu. Usichoke kuombea watumishi wa Mungu, mpendwa mwana wa Mungu, hata siku moja. Endelea kuwabeba hata ikiwa ni katika hali ya udhaifu. Endelea kuwabeba, tunahitaji maombi yako. Endelea kutubeba, tunahitaji maombi yako. Wakati mwingine unashangazwa, kila siku tunaendelea kujibidiisha kuhubiri Injili. Oh, haijalishi hata kama hatujui watu wangapi wanaokoka, lakini tunajua katika ulimwengu wa roho kuna vitu Yesu anafanya kwa sababu ya maombi yako. Kwa hiyo ndio maana hatulegei, ndio maana haturudi nyuma, ndio maana hatukati tamaa, kwa sababu maombi yako yanatupa sisi neema ya kusonga mbele. Eneo la nne ambalo tunaweza tukaombea, tunaweza tukaomba kwa ajili ya wagonjwa na wale ambao wanasumbuliwa. Yakobo 5 mstari wa 13 mpaka wa 16 anasema, Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Mpendwa mwana wa Mungu, Biblia imetupa ruhusa tena kuomba kwa ajili ya watu ambao ni wagonjwa na wanaosumbuliwa na mambo kadha wa kadha katika maisha yao. Biblia imeweka wazi sana, na mimi naipenda ahadi hii kwamba kumbe Mungu anaweza akaponya watu wanaopita kwenye shida, wanaopita kwenye mabaya, wamepatwa na mabaya, wamepatwa na misiba, wamepatwa na magonjwa, wamepatwa na aibu. Biblia inaturuhusu kwamba tuombe kwa ajili yao. Tunaweza tukawaombea kwa imani na Mungu anaweza akawaponya. Anasema hata kama ukiwa umetenda dhambi, anasema kwamba watu hao wanaweza wakasamehewa. Watu hao wanaweza wakasamehewa na kuponywa, na wanaweza wakaibuka tena. Ndio maana natoa ruksa ya kwamba tuendelee kuwaombea watu ambao ni wagonjwa, watu wanaosumbuliwa na udhaifu wao wote, watu ambao wanasumbuliwa na majini, watu wanaosumbuliwa na mapepo, watu wanaosumbuliwa na kila aina ya ushirikina, watu wanaosumbuliwa na uchawi, watu wanaosumbuliwa na ulozi. Biblia inaturuhusu tunaweza tukaomba kwa ajili yao. Wamepatikana na mabaya kwenye biashara zao, Biblia inasema tunapaswa kuwaombea. Wamepatikana na mabaya kwenye ndoa zao, tunapaswa kuwaombea, sio kuwawekea vikao, sio kuwang'ong'a, sio kuwacheka, tunapaswa kuwaombea. Mtu amepatwa na tatizo, tunapaswa kumwombea. Tunapaswa kumwombea ndugu, tunapaswa kumwombea. Ana moyo wa huzuni, tumwombee ndugu, anahitaji uponyaji. Ameanguka kwenye dhambi, badala ya kuweka vikao vya kumteta, tumwombee, tumwombee. Anahitaji maombi yetu, anahitaji kusogezwa mbele za Mungu kwa maombi yetu, anahitaji kushikiliwa kwa maombi yetu ndugu, anahitaji kutegemezwa kwa maombi yako na maombi yangu. Katika jina la Yesu Kristo ninakuombea mpendwa wangu, jifunze kuwategemeza wagonjwa kwa maombi yako. Jifunze kuwategemeza watu wanaosumbuliwa na madhaifu na fadhaa na magonjwa mbalimbali. Kuomba kwako kwa imani kunaweza kukamwokoa mgonjwa yule, kunaweza kumwokoa mgonjwa yule, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ninakumbuka miaka karibu 7-8 iliyopita tulikuwa tukitumika katika kanisa fulani Dar es Salaam. Mama mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kutokwa damu. Mimi nilimfahamu katika miaka 3, sikuwa ninajua jambo hilo, lakini katika mazingira ambayo alikuwa ameelemewa sana sana, mama yule alikuja kunishirikisha kama sehemu ya viongozi kwenye kanisa, alikuja kunishirikisha tatizo lake la kutokwa na damu, na alikuwa anaishiwa nguvu kwa kiwango ambacho ukimuona utamhurumia. Alikuwa anakauka, anakuwa kama mtoto mdogo. Mama yule alipotushirikisha, na mimi nikaenda kulishirikisha kundi la maombi tulilokuwa nalo kanisani pale. Tukaanza kumbeba katika maombi. Tukaanza kumbeba. Ninakumbuka wiki ya kwanza tulivyoendelea kukomaa kumwombea. Ninakumbuka Jumapili moja, nafikiri ilikuwa Jumapili moja, wamama walienda kumuona katika hospitali ya Muhimbili. Walivyorudi, mama mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi wao akaniambia, mtumishi, of course ilikuwa Jumamosi, ilikuwa Jumapili, ilikuwa Jumamosi, tunaandaa ibada jioni, wametoka kumuona wakaja wakanieleza, wakaniambia, mtumishi, kama huyu mama atafika kesho, sijui kama anaweza akafika kesho. Lile neno mimi liliniumiza sana. Liliniumiza sana kwa sababu tulikuwa tumeamua kumwombea. Kesho yake Jumapili tulivyoingia katika ibada, tukamlilia Mungu kwa ajili ya ule mama. Tulilia sana kwa ajili ya ule mama. Tukamlingana Bwana. Tukamwambia Mungu tunaomba umponye mama huyu. Tukaomba rehema kwa ajili ya mama yule. Tukaomba rehema kwa ajili ya familia yake. Tukaomba rehema kwa ajili ya watoto wake. Ndugu, huwezi ukaamini, Jumatatu wanaenda kumuona wa mama, walirudi na habari njema. Wakasema mama yule ameinuka, mama yule ameanza kula. Na ninaweza nikakuthibitisha mpendwa, yule mama mpaka leo bado anaishi. Mungu alimponya kwa mkono wake wa nguvu. Nilithibitisha kwamba Tukimwomba Mungu, tukimuita Mungu, anasema kwamba anaweza akatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Mungu anaponya ndugu yangu. Nimemwona Yesu akiponya watu ambao walikuwa karibu na kufa. Nimemwona Yesu akiwaponya watu ambao walikuwa wamekata tamaa na maisha. Nimemwona Yesu akiwaponya watu katika udhaifu wao. Nimemwona Yesu ndugu, nimemwona Yesu. Kwa hiyo sina shaka naye. Anaweza akakuponya hata wewe leo uliyelala kitandani kwako. Mungu anaweza akakuponya. Mungu wangu anaweza akakuponya. Mkono wa Mungu ni hodari mno, anaweza akakuponya. Mkono wake haujapungua hata ashindwe kukuponya. Anaweza akakuponya Ijumaa ya leo. Anaweza akakuponya ndugu yangu. Mungu anaweza akakuponya. Katika neno lingine ambalo Mungu, eneo lingine ambalo tunaweza tukaomba kwa ajili ya wale walioanguka dhambini. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 16 anasema, mtu akimuona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti ataomba, na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, siseme ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Mpendwa mwana wa Mungu, Biblia inazungumza kwa habari ya dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya mauti. Dhambi ya mauti ni dhambi isiyosamehewa. Kuna dhambi mbili zisizosamehewa. Kuna dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, lakini pia kuna dhambi ya kutokusamehe. Yesu anasema kufuru zote watasamehewa wanadamu, isipokuwa yule ambaye atamkufuru Roho Mtakatifu hawezi kusamehewa. Lakini anasema pia tukiwasamehe watu makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Kwa hiyo dhambi hizi mbili ni dhambi pekee ambazo haziwezi kusamehewa. Lakini dhambi zingine zote zinasamehewa, mpendo wangu, zinasamehewa. Sasa Biblia inasema mtu akitenda dhambi ambayo ni ya kusamehewa, tunapaswa kumwombea na Mungu anaweza akamponya. Nisikie vizuri mpendwa mwana wa Mungu, jifunze kuomba rehema kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana mara nyingi tumejibidisha pia kuomba rehema kwa ajili ya kanisa, tumejibidisha kuomba rehema kwa ajili ya taifa, tumejibidisha kuomba rehema ndugu, tumejibidisha kuomba rehema. Ni nzuri sana kujizoeza kuwa na maombi kwa mtu binafsi binafsi, lakini pia ni nzuri sana kama kanisa la Mungu tukawa na maombi ya pamoja, maana kuna nguvu kubwa. Tuombe kwa ajili ya taifa, tuombe kama mtu mmoja mmoja, tuombe kwa bidii, na Mungu yuko tayari ndugu kwenda kutujibu maombi yetu kama tutaenda kujidhabihu kwa kumaanisha. Mpendwa mwana wa Mungu, maombi haya manne nataka uyabebe leo. Maombi haya manne pamoja na maombi mengine ambayo nimekwisha kushirikisha, maombi haya manne ninaomba uyabebe. Omba rehema kwa namna ambavyo hujasimama kwa uaminifu katika kumtumikia Mungu katika mwezi huu wa 4. Omba rehema. Hili ni ombi muhimu sana. Wewe mwenyewe kwa sababu unajijua, taja maeneo mbalimbali ambayo hujawa mwaminifu mbele za Mungu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 na 9 anasema, tukisema kwamba hatuna dhambi tujidanganya wenyewe, wala kweli yake haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, Mungu wetu ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Ombi la pili, hebu omba kwamba Mungu aachilie bidii ya kuomba ndani yako binafsi, ndani ya kanisa lako la nyumbani, au kundi lenu la maombi, au fellowship yenu, au kanisa lenu la mtaa. Omba kwa ajili ya jambo hili. Lakini ombi la tatu, omba kwamba Mungu awajaze na roho wake ya neema na ya kuomba, maana ni ahadi yake kufanya hivyo katika Zekaria 12 mstari wa 10 anasema, nitawamwagia watu wa Yerusalemu roho ya neema na ya kuomba. Kwa hiyo omba Mungu aweze kufanya hivyo. Lakini ombi la nne, muahidi Mungu kwamba utajitoa kwenye huduma ya uombaji, kubeba mahitaji yako binafsi na watu wengine katika mwezi wa 5. Hamna kitu kwa kuwa hatuombi. Biblia inasema yuko Yakobo 4:2. Ndugu, unataka nani akubebe mahitaji yako kwenye kiti cha enzi? Beba mwenyewe pia, omba kwa ajili yako mwenyewe, omba kwa ajili ya familia yako. Mungu yuko tayari kwenda kutenda. Omba ndugu, huna sababu ya kuwa naibu. Bwana yuko tayari kwenda kutenda. Asubuhi ya leo ninataka niombe na wewe ambaye inawezekana ulikuwa umerudi nyuma kwenye huduma ya uombaji, inawezekana ulikuwa umeanguka kwenye uovu, makosa na dhambi. Ninataka kwenda kuomba kwa ajili yako, kukuombea Mungu akakuinua tena kwa upya. Ninataka nikakuombee. Hebu sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo ninaungama uovu wangu wote na makosa yangu yote. Ninaomba Baba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, ninaomba uniokoe. Ee Bwana Yesu, ninaomba uniponye. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kusimama imara kwenye wokovu tena. Ninaomba unitumie kama chombo, kama rungu lako, katika jina la Yesu. Amen. Hebu tulia, nimwambie Baba kwa ajili yako. Mungu wangu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye asubuhi ya leo amekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Ameungama uovu, makosa na dhambi zake ambazo amekutenda, na mimi ninamdhabihu mbele zako Bwana wa majeshi. Ninaomba Baba umuhurumie. Baba yangu, ninaomba umuhurumie kwa upendo wako mkuu. Ninaomba Baba umuoshe na kumtakasa na kumponya katika jina la Yesu Kristo. Huyu ni askari pamoja nasi katika kujenga ufalme wako, na sisi tunafurahia neema hii ambayo Mungu umetupa pamoja naye tukaweza kukutumikia. Basi ninakusihi Bwana ukapate kutuwezesha. Basi ninakusihi Mungu ukapate kutujalia neema ya kulisimamia kusudi lako tena katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako, uweza wako Baba, ninaomba viwe pamoja nasi. Karibu Roho wa uzima, karibu Roho wa Mungu ukapate kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa neema yote, ninaomba Baba ukawe pamoja nasi. Ninaomba Mungu wangu ukawe pamoja nasi, ukawe pamoja na ndugu huyu, ukamwezeshe kutembea katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Nami ninamwombea mgonjwa huyu ambaye amekuwa dhaifu kwa kipindi kirefu. Bwana, neno lako limenena nasi, ahadi yako imesimama ikigonga muhuri wa Roho Mtakatifu ya kwamba yeyote miongoni mwetu ambaye ni mgonjwa, Baba, neno lako linasema kwamba awaite wazee wa kanisa nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwetu kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata amefanya dhambi atasamehewa. Baba, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo ukamponye mgonjwa huyu. Yesu, ninaomba ukamponye. Bwana, ninaomba ukamponye katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa neema yote, ninaomba ukamponye mtoto wako. Ninaomba Mungu ukamponye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba ukamhudumie mjoli wako katika jina la Yesu. Nguvu yako ikawe juu yake na ukapate kumpa uzima tena. Ninamkabidhi mikononi mwako Ijumaa ya leo. Rehema na neema zako Baba zikawe pamoja naye, ukamfunike na utukufu wako, na neema yako Baba ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakie baraka za Mungu Ijumaa ya leo. Simama katika maombi hayo ambayo nimekushirikisha. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru, 0758443873, 0758443873. Mungu.